Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ayuha almushahidun, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutoka rehema kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea leo na kipindi chetu cha ahkam za tajwidi, hukumu za usomaji wa Qur'ani. Lengo kipindi hichi ni wewe kufahamu unaposoma Qur'ani kipi cha kuzingatia ili usisome Qur'ani katika hali ya makosa. Na kabla hatujaendelea, nipende kukumbusha wewe unayotazama sasa hivi, usisahau ku like, comment na kushare video hii ili watu waweze kujifunza. Au na wewe ambao unatazama lakini bado hujasubscribe, ni nafasi yako subscribe video hii, share link yetu katika magrupu mbalimbali, lengo watu waje kwa wingi waje kujifunza hichi ambacho na wewe unachojifunza. Na Allah alhamdulillah subhanallah atakulipa kheri nyingi sana kwa kushare kheri hii ambayo tunaisambaza sote hapa. Alhamdulillah, familia yetu inazidi kukua siku baada ya siku, tuweze kutunga mkono inshallah, na mambo mazuri yatakuja kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo sehemu yetu ya saba bila kukosea, na la sehemu yetu ya nane, kipindi chetu cha tajwidi, hukumu za usomaji wa Qur'an. Leo katika kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi tutaangalia faslu fi ahkami mimi wa nuni almushaddadatain, hukumu ya mim na nuni yenye shada, ndio ambacho tutakwenda kuangalia. Natamani wakati nafundisha hapa niwe katika ubao hapo natolea mifano inapokuwa, ili wale ambao napopiga hii lecture hawanielewi, hiyo ni rahisi wao, lakini bado hatujafika huko inshallah. Tuombeane kheri sana, zidi kutuombea dua ili Allah aweze kutujalia kupata vifaa hivi ikiwemo ni ubao. Kwa zidi sana kutuombea dua inshallah, za Mwenyezi Mungu kitapatikana. Kwa dua ni kitu muhimu sana kuliko kitu chochote, na siku ubao ukipatikana ikapatikana zetu za stand zile za kama pia simu kurekodi, utaona vitu vizuri zaidi. Lakini usikate tamaa kwa kuwa unaona hicho unachokipata bado wakidhi mahitaji yako. Chukua hichi kidogo, kitakuwa chenye faida, na nina imani najifunza. Alhamdulillah. Tuangalie pasina kupoteza muda. Nasema hivi, ma hukmu almimi wan nuni almushaddadatayn, ni ipi hukumu ya mim na nun inapokuwa na shadda? Tunachokiangalia sisi tumekwisha acha ile hukumu ahkamu nuni sakna na tanwini ile habari tumekwisha achana naye, tumekwisha maliza. Leo sisi tutakwenda kuangalia hukumu ya mim ambayo inapokuwa na shadda. Kabla sijakwenda ile hukumu ya ahkamu nuni sakna na tanwini ilikuwa na hukumu nne: idhar, idgham, iqlab na ikhfa. Fahamu kabisa vizuri. Lakini tunaoingia ni ya pili nyingine inaitwa hukumu ya mim na nun yenye shadda. Mim unapoikuta katika Qur'ani huwa inakuwa na hali ya shadda. Sawa? Hapo katika skrini kijubao kidogo hapo na kuangalia inakuwa na hali ya shadda. Na nun inakuwa na shadda. Kila herufi inakuwa na shadda. Na herufi unapoiona ina shadda katika Qur'ani, katika lugha ya Kiarabu yote, ukiona herufi ina shadda, maana yake hizo herufi zipo ngapi? Mbili. Na unahitajika uisome kwa msisitizo. Ingawa wengine tunatumia kauli kusema kukaza, lakini wapo ambao wanasema sio kukaza. Herufi inapokuwa na shada haina maana kwamba nini kukaza, la, bali unaisoma kwa msisitizo tu. Ukikaza maana yake utaisoma zaidi ya hizo herufi ngapi? Mbili. Na herufi inapokuwa na shada, bi maana ni herufi hizi mbili zimejirudia. Kwa hiyo unaisoma tu kwa msisitizo, si kukaza. Na mwingine akatolea mfano mwalimu wa tajwidi akiwa ananifundisha akasema kukaza maana mfano as, hapo ndo umekaza. Sasa umetaja herufi ngapi hapo? Ni makosa. Lakini kusoma kwa msisitizo kurejeza herufi mbili, maana as-sama as-sama, umehesabu kama hivi. Almuhimu, lengo kila mmoja ameelekeza wewe kukaza au kwa msisitizo, na chokusudiwa ni herufi inapokuwa na shadda uisome katika hali tofauti na kawaida. Lakini sisi hapa tunaangalia hukumu ya mimu inapokuwa na shadda, tunaisomaje? Unaposoma katika Qur'an ukakuta herufi ina shadda, mfano katika sura An-Nas min al-jinnati, nun na shadda au mimu na shadda, utaisomaje? Mtunzi wa kitabu anasema hivi, hukumuhuma idharu ghunnatil mimi wan nuni hala tashdidihima. Hukumu ya vitu hivyo viwili, mim na shudi na afa na nuni, Ni kuifanyia idhhar, lakini idhhar hii iwe na ghunna hala tashdidihima, katika hali ya kuifanyia na shada. Hapa ambapo kusema idhharu ghunna, uifanyie idhhari bimaana idhhari ambayo inahitajika hapo, uidhihirishe mimu isikike umetamka kuwa ni mimu, na nuni isikike kuwa ni nuni, hapo umeidhihirisha. Alafu hali tashdid, afwan, ghunna. Tunapofanya ghunna sisi mara nyingi watu wanatumia khaishum, hii inaitwa khaishum katika elimu ya tajwid inaitwa khaishum, ndio ghunna inapotokea uifanyie na ghunna, ule mnunguniko. Usio kasema tu minal jinnati, yes, umesema umeidhihirisha nuni imesikika, lakini ghunna imekosekana, hapo utakuwa umefanya makosa, kwa sababu katika usomaji wa Qur'an, katika ahkamu za tajwid kuna makosa aina mbili, na nishaelezea katika video zangu za nyuma. Anasema hala tashdidihima, na hali ya kuifanyia shada, ile shada uifanyie tashdidi, itie shada nuni isikike na uilete ghunna. Anasema herufi za ghunna ni mbili, sawa? Herufi za ghunna ni mbili, nuni na hiyo ndio ambazo tunaifanyia nini ghunna, lakini herufi zenyewe zinapokuwa na shada haina haja ya kuifanyia ghunna. Haya, mtunzi kamaliza, lakini ametuletea mifano. Anasema nahau, mfano ni huu katika Suratu Nas. Wewe ambao una msahafu hapo au na simu yako, fungua Suratu Nas. Qul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Maana mwisho mwishoni, lakini mtunzi akitoa mfano hapa, minal jinnati wan nas, minal jinna. Kuna utofauti, utasema hivi minal jinnati, umetamka nuni imesikika na umeitia shada, lakini imekosekana kitu hichi kimoja, ghunna hakuna. Ile ghunna ije inabidi ufanye hivi minal jinn, umeona, minal jinn, minal jinnati wan nas, hali inakuwa hivi. Lakini mfano wa pili ya mim inapokuwa na shadda itafanya hivi thumma, ukisoma hivi thumma, mim imesikika, umefanya idhhar, tashdidi imepatikana, lakini ukisoma kitu kimoja ghunna. Ili vyote vitatu vipatikane, inabidi hivi thumma thumma thumma, kama hivi lamma lamma. Falghunna lazimatun lahuma. Mtunzi anasema, anamalizia kusema hivi, basi ghunna hapo, falghunna, basi ghunna hapo lazimatun lahuma, ni lazima inahitajika bana, ghunna hapo inahitajika ifanyike. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas. Mfano kama hivyo, na imani umeelewa na umefaidika vizuri. Alhamdulillah, mimi nimefika mwisho kipindi changu, lakini namaliza kusema hivi, kadri unavyozidi kufanya mazoezi ya usomaji wa Qur'ani kwa kuzingatia ahkamu za tajwidi, ndio unavyoifahamu. Baada ya kutambua hapa, ili uweze kuifahamu ahkamu tajwidi, sasa unabidi ukaifanyie practice, unaifanyie practice, kaifanyie mazoezi, na mazoezi haya tadribati zake zinapatikana katika Qur'ani. Chukua msahafu wako mfano kama huu hapa, fungua sura yote, tafuta hukumu hizo, kisha ifanyie mazoezi. Hiyo ndio utaifahamu tajwidi. Na nikwambie tu ndugu yangu, tajwidi ni nyepesi na ni rahisi kweli kweli, wala si ngumu kama watu wanavyosema. Kwa kufanya mazoezi utafaidika. Haya, karibu katika vipindi vyetu mbalimbali Lecture Hub Tanzania. Tuna program mbalimbali za kufundisha Qur'an na mengineyo. Kwa ni wewe tu ukipata muda wako inshallah, karibu online. Shukran na salama.